Nilipokuwa nazindua kiwanda cha mkoa wa Lindi, mwekezaji akasema, "Mheshimiwa, sisi wawekezaji wenyeji tunavutwa nyuma na sera ya serikali ya ukomo wa mkopo kwa wawekezaji wa ndani. Tunataka kufanya makubwa, lakini inapokuja ukomo wa mkopo kwa mwekezaji wa ndani, pale ndio tunakwama." Sasa na hicho kama ndio kiliwakwamisha kudevelop Mkulazi nyingine, hiyo sera tunakwenda kuiangalia. Mtatoa mkopo huko, mtachukua mkopo huko, muingie na private sector kujenga kiwanda Mkulazi namba 2. Na hilo Masha hukwepi wala hukimbii, kwa sababu tunazungumza usalama wa chakula ndani ya taifa. Nilipata mtetemeko kidogo wa sukari, nadhani ilikuwa mwezi Februari au Machi kwenda April, nadhani kuanzia ziliponyesha mvua nyingi hizi, viwanda havikuweza kuzalisha, lakini sukari kwenye baadhi ya maeneo zilikuwepo, kwenye baadhi ya maghala ilikuwepo, lakini watu wakabana na sukari ikapanda bei kupindukia kiasi ambacho Mtanzania wa kawaida asingeweza kununua. Na sukari si chakula chetu wakubwa, ni chakula cha watoto. Sisi wakubwa ukifika umri unaanza kukata sukari, unasema naogopa sukari, nakata sukari. Kwa hata kama unatumia kidogo sana au hutumii kabisa, lakini watoto hatuwezi kuwazuia wasitumie sukari. Lakini pia wafanyabiashara wadogo wadogo kina mamalishe na wengine, matumizi ya sukari kwao ni makubwa. Unapomwambia kanunue sukari kwa 7,000 kwa kilo, 8 kwa kilo, hii haiwezekani. Sasa tukiwa na viwanda vya aina hii, wedha kumenyesha mvua, stoki iko ndani, tutakwenda kukwangua stoki yote iliyoko ghalani tuipeleke kwa wananchi bila migogoro, bila nini, na heshima itakuwepo. Lakini kwa mtu binafsi huwezi kumwingilia ghalani kwake mwambie toa stoki yote ipeleke, labda uende na mtutu wa bunduki, na kwenye utawala bora hilo halipo. Labda iwe emergency kweli kweli ndio mnaweza kafanya, lakini vinginevyo huwezi kufanya. Kwa hiyo kiwanda hiki kina umuhimu wake. Uwekezaji wa serikali na sekta binafsi PPP kule Mkulazi nyingine ina umuhimu wake, inakwenda kutupa uhakika wa chakula, sukari hapa nchini. Na ndio maana tukawaambia NFRA sasa waingize sukari kama moja ya chakula ambacho wanatakiwa waweke. Kwa hiyo huko mbele tutafanya NFRA waweze kununua sukari na kuweka vile sukari inavyoweza kuhifadhika, ili inapotokea crisis NFRA wanayo kiwandani hapa ipo, tunakwenda kuwahudumia wananchi bila kuwa na changamoto kubwa sana. Kwa ni swala la usalama wa chakula, nami nawapongeza kwa kuamua kuwekeza katika mradi huu.